Na mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, mimi ni Adamu Hussein. Wakati huu tunatazama maono ya Urusi kwa bara la Afrika. Urusi na baadhi ya mataifa katika bara la Afrika imekuwa na uhusiano wa muda mrefu, na uhusiano huu umekuwa ni nguzo muhimu katika ulimwengu wa pande nyingi ambao Urusi unautamani. Hata hivyo, katika kipindi ambacho Urusi inaona ni wakati sahihi wa kulishirikisha bara la Afrika katika mipango yake, ni wakati huu. Urusi katika kipindi hiki imeweka mipango madhubuti kwa ajili ya kuiendeleza Afrika. Katika makala ya Januari 6 yenye kichwa The African Pole of Multipolar World iliyochapishwa na Urusi katika Global Affairs, mkurugenzi wa idara ya mipango ya sera za kigeni ya Urusi ya Wizara ya Mambo ya Nje alichunguza nafasi ya Afrika inayopanuka katika siasa za kimataifa. Alexei Drobinin alisisitiza haja ya Afrika kujiimarisha kama nguzo muhimu katika ulimwengu wa nchi nyingi na umuhimu wa ushirikiano unaozingatia usawa na heshima wa uhuru. Urusi imetazama namna Afrika ilivyoteseka katika kipindi cha ukoloni na ilichukua hatua za kuhakikisha kwamba mataifa ya Ulaya yanamaliza ukoloni katika Afrika. Kadhalika, katika kipindi ambacho ni baada ya ukoloni, Urusi pia ilipambana kwa ajili ya kuondoa kile kinachoitwa ukoloni mamboleo, na hii ndiyo athari inayopatikana katika baadhi ya mataifa katika eneo la Sahel. Miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na Burkina Faso, Niger pamoja na Mali ambazo zimeapa kutokomeza kabisa ukoloni mamboleo, na hizi ni juhudi za Urusi katika kuwaondoa wazungu kutoka Ulaya Magharibi ambao kwa miaka mingi wameinyonya Afrika. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba kukabiliana na matatizo ya Afrika kunahitaji mtazamo wa mtu binafsi unaoongozwa na nchi za Kiafrika zenyewe. Akizungumza katika kongamano la Urusi na Afrika ambalo lilizungumza nini kinachotakiwa kufanywa kwa ajili ya Afrika na nini ambacho Afrika inapaswa kufanya, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aliambia mataifa ya Afrika ikiwa yataungana kwa pamoja na kuhakikisha yanashirikiana kwa pamoja yataweza kuondoa ukoloni mamboleo. Lakini wachambuzi wa mambo walijiuliza maswali kedekede baada ya mkutano uliofanyika huko St. Petersburg kwamba je, Urusi iko tayari kuisaidia nchi za bara la Afrika katika kufikia uhuru wa kweli na kupinga kikamilifu majaribio ya Magharibi ya kulazimisha masuluhisho ya kisiasa ya masuala ya ndani kwa marafiki wa Kiafrika. Hata hivyo, kwa kuzingatia kanuni iliyotungwa na Waafrika wenyewe, Mwafrika, uvumbuzi na matatizo ya Afrika ni moja kati ya mambo ambayo Bwana Putin aliwaambia viongozi wa Afrika. Sasa kutokana na mkutano huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitazama baadhi ya mambo ambayo yangeweza kuisaidia Afrika na kutengeneza maono ya maendeleo katika bara hilo la Afrika. Jambo la kwanza ni kuunga mkono umoja wa Afrika nzima. Moscow imesema kwamba Waafrika wanapaswa kuunga mkono maadili ya Pan-Africanism, lakini pia Urusi itaunga mkono maadili hayo yaliyojumuishwa katika Umoja wa Afrika AU. Kulingana na Putin, AU inapaswa kufanya kazi kama jukwaa la kuunganisha sauti ya Afrika katika jukwaa la kimataifa. Alisema Umoja wa Afrika ni mfano halisi wa mwanzo wa Afrika nzima. Kuunganisha nchi katika jukwaa la bara hili kutazidisha kupaza sauti yake katika siasa za dunia kwa niaba ya Waafrika wote. Alisema kulaani urithi wa ukoloni ni moja kati ya mambo muhimu ambayo Waafrika wanapaswa kuyafanya, na Urusi itashirikiana na viongozi wa Afrika katika kulaani vikali unyonyaji wa kikoloni wa Afrika na kukosoa aina za kisasa za ukoloni mamboleo, alisema Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alipokutana na viongozi wa Kiafrika wakati alipotengeneza maono yake ya namna ya kuiendeleza Afrika na Waafrika wenyewe katika mkutano uliohusisha viongozi wa Afrika pamoja na wale wa Urusi. Hata hivyo, alisema kwamba Afrika ndilo bara lililoathiriwa zaidi na ukoloni, na kwa karne nyingi Afrika imekuwa ikiporwa mali zake na wazungu wakichota rasilimali watu na mali kutoka humo. Alisema Afrika inasalia pembezoni mwa mgawanyiko wa wafanyakazi wa kimataifa, ikifanya kazi kama msambazaji wa mali ghafi ya bei rahisi na soko la watumiaji kwa bidhaa za bei ya juu. Hata hivyo, ubadilishanaji huu usio na usawa unadumishwa kwa makusudi na mataifa magharibi ili kudunisha maendeleo ya Waafrika na kujiendeleza wao kwa wao.
Hata hivyo, Bwana Putin alizungumzia kuisaidia Afrika kama kituo huru na chenye nguvu. Dhana ya sera ya kigeni ya Urusi inasisitiza dhamira ya nchi ya kuisaidia ukuaji wa Afrika kama kituo cha awali na chenye ushawishi cha maendeleo ya dunia. Rais Vladimir Putin amesema kuwa kustawisha ushirikiano wa mataifa ya Afrika bado ni kipaumbele thabiti katika ajenda ya sera ya kigeni ya Urusi. Kadhalika amesema kwamba Afrika itaendelea ikiwa itaimarisha mahusiano ya kirafiki na mataifa rafiki. Anasema kwamba Afrika haijumuishi mataifa yasiyokuwa rafiki kwa Urusi, akibainisha kuwa hakuna nchi yoyote ya bara hilo iliyojiunga na vikwazo dhidi ya Urusi. Ameongeza kuwa bara hilo linaongoza kwa kukataa maazimio yanayoungwa mkono na nchi za kimagharibi dhidi ya Urusi katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, akisema zaidi kwamba ni mataifa machache ambayo yaliunga mkono kile kilichoelezwa na mataifa ya magharibi katika kuweka vikwazo dhidi ya Urusi, rafiki wa Afrika. Urusi imesema kwamba leo ni wakati wa kurudi kwa Urusi katika bara la Afrika na ni katika enzi za kurejesha uhusiano uliopotea na wa mafanikio. Ili kuelewa kiwango hicho, alirejelea takwimu za biashara za kihistoria akibainisha kuwa mwaka 1985 kwa mfano, biashara ya Umoja wa Usovieti na mataifa ya Afrika ilifika dola bilioni 5.9, lakini hadi mwaka 1995 ilikuwa imeshuka hadi dola bilioni 0.98 tu, akisisitiza kufungwa kwa balozi na mabalozi mbalimbali wa Urusi katika nchi za Afrika katika wakati huo. Lakini ameelezea juu ya mwenendo mzuri wa leo ambao unathibitishwa na ziara ya mara kwa mara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov katika nchi za bara hilo. Kadhalika ameelezea juu ya kudumisha ushirika sawa baina ya Urusi na Afrika. Anasema kwamba Urusi ina uwezo wa kusaidia Afrika katika kukabiliana na changamoto muhimu ikiwa ni pamoja na kufikia uhuru na kujinasua kutoka kwa utegemezi wa ukoloni mamboleo, akisema kwamba tunahitaji kuisaidia Afrika kupanda hatua kadhaa katika mgawanyiko wa kimataifa wa mfumo wa kazi. Kadhalika, rais wa Urusi akiendelea kusema kwamba lazima Afrika ijitegemee yenyewe baada ya miaka kadhaa ijayo. Rais wa Urusi anatamani bara la Afrika lisitegemee tena nguvu ya kutoka katika mataifa ya magharibi wala Urusi yenyewe pia, lakini Afrika inashirikiana katika kukuza uchumi wake kwa kuwa na masoko imara na kuuza bidhaa zake katika masoko hayo ya nchi inayoshirikiana nayo. Hata hivyo, rais wa Urusi Vladimir Putin aliyarai mataifa ya Afrika katika kuona ni jinsi gani yanaunga mkono jitihada za BRICS, kwani kupitia BRICS ambayo ina wanachama wengi wakati huu, Afrika itaweza kujikimu kwa kupata masoko mengi zaidi na kupata ushirika wa mataifa mbalimbali ulimwenguni yakiachana na mataifa ya magharibi. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni maono ya Urusi juu ya namna ya kuliendeleza bara la Afrika katika kipindi ambacho bara hilo limetoka katika kile kilichoitwa ukoloni mamboleo. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.